Anatengeneza
Anatengeneza
oh, njia kwa Hata sasa najua Bwana,
njia. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
oh, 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 najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
oh, anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili
njia, Siku ya leo najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
oh, anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza
oh, oh, njia kwa ajili yangu. Najua Yesu amefanya njia, amefanya njia, njia kwa ajili yangu.
Asante Tunakuhitaji,
Najua Yesu amefanya njia,
tunahitaji kwa ajili ya uaminifu wako na uweza wako,
amefanya njia, njia kwa ajili.
sifa namna ya tofauti.
Oh, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili
hey, sema tena, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu. Asante Mungu Jehova, asante Mungu Mfalme. Najisongeza mbele za uso wako, ninakusihi Bwana, nimekuja kwako, nikutane na wewe, nikutane na uweza wako, nikutane na nguvu zako, kwa uaminifu wa jina lako takatifu na Roho Mtakatifu wako Bwana, katende sawasawa Bwana na mapenzi yako. Kwa jina lako takatifu tunajikabidhi kwako Mungu wa mbinguni, uonekane kwetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku, unaweza kuketi, mwana wa Mungu unaweza kuketi. Na kuomba dada uliyeketi kule nyuma, sogea mbele. Lipo jambo Mungu ameliandaa huko mbele kwa ajili yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema zake na huruma zake. Amenipa neema hata kuweza kusogea mbele zako nikiyaleta yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Hivyo ni ombi langu kwamba kila mmoja aliyefika mahali hapa aamini ya kwamba amekuja kukutana na Mungu, na Mungu anakwenda kukutana naye, na Mungu anakwenda kumuonekania. Amen. Amini hilo kwamba siku ya leo ni siku ambayo nakutana na Mungu, ni siku ambayo Mungu ananijibu yale yote ambayo nimekuwa nikimwomba, yale yote ambayo yamekuwa ni mahitaji kwake, yeye Mungu anakwenda kunitimizia siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema yake kwa ajili ya uongozi wa kanisa kwa kunipa neema na kibali hata niweze kusimama mbele yako. Amen. Najua si kwa sababu nina uwezo wa kunena, hapana, ila Mungu ametoa hii neema na mimi leo nisimame mbele za uso wako. Kwa hiyo muamini Mungu huyu aliyetupa neema mimi pamoja nawe kuweza kuwepo mbele zake, anakwenda kuonekana naye anakwenda kutendea. Haleluya. Basi tutakwenda kuangalia somo moja kwa wale ambao wanaandika, ni nidhamu katika maombi. Nidhamu katika Maombi. Haleluya. Tunakwenda kujifunza juu ya nidhamu katika nini? Katika maombi. Mwanadamu ukija kufuatilia mambo mengi ambayo yanapaswa yaonekane kwake, yanatokea kwa sababu huyu mtu ameomba. Haleluya. Kwa sababu amefanya nini? Ameomba. Iwe amemuomba Mungu, iwe amemuomba mwanadamu, lakini lipo jambo ambalo anataka alione katika maisha yake. Haleluya. Hebu tufungue kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 7. Mathayo mtakatifu ni Agano Jipya. Akaandika Mathayo mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7. Amani, tutakwenda wote kwa maana ya kusoma pamoja. Karibu mtumishi wa Bwana.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Amina. Haya maneno ambayo aliyatamka Yesu mwenyewe. Amen. Wakati yupo na wanafunzi wake, wakati yupo na wafuasi wake, akasema ombeni, si ndio? Nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Tafuteni na nyinyi mtafanyaje? Mtaona. Lakini akasema bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Tunapoangalia hapa tunaona watu wawili wa tofauti. Kuna anayeomba, lakini kuna anayekwenda kutoa jibu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anayeomba kuna kitu anataka kione maishani mwake. Kuna kitu anataka kione ndani ya nyumba yake. Kuna kitu anataka kione katika kazi anayoifanya. Ndio maana anakuja kuomba. Haleluya. Lakini katika kuomba kule kuna mtu anayemwendea ili apate kumwomba. Amen. Maana kuna hitaji analo huyu, ndio maana akaja kuomba. Bila kuwa na hitaji asingeweza kuja. Haleluya. Lakini ninapoambia kwamba tafuteni, huyu mtu anayetafuta kuna kitu au kuna jambo amepungukiwa, anataka alione, anataka alipate. Nasema tafuteni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Haleluya. Maana kuna mtu ambaye amekishikilia kile ambacho anakitaka, kipo ni miliki yake, anakimiliki yeye, lakini sasa unataka kiwe ni cha kwako, na ndio maana unamwendea, unataka akupe. Haleluya. Sasa Mungu ananiambia kwamba neno nasema niombe kwa kuwa nakitaka na nimetaka kitu ambacho ni chema, basi niombe. Na ninapoomba yupo wa kunipa. Haleluya. Hakuna sababu ya kuona mtu anacho kitu alafu nikaenda kumkaba. Hapana, niombe. Nikimuomba atanipa, na atakaponipa kitakuwa ni miliki yangu. Haleluya. Lakini akasema kwamba bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Uwezi ukaenda ukaingia kwenye nyumba ya mtu bila kubisha. Haleluya. Utabisha hodi, aliyoko ndani atakuitikia karibu. Amen. Amina. Lakini sasa katika hayo yote, katika kuomba, katika kubisha, katika kutafuta, haleluya, haleluya, hayo yote yanamhitaji mtu ambaye ameweka unyenyekevu, amekuwa na nidhamu. Uwezi ukaenda kwenye nyumba ya mtu ukafika na mawe alafu unaanza kugonga geti la mtu. Hapana, hakuna utaratibu wa jinsi hiyo. Upo ndani ya nyumba unasikia mlango unapigwa kwa nguvu zote. Nasema huyu mtu ni mtu wa namna gani? Jamani, hii ni hodi au ni nini? Amesema bisheni nanyi mtafunguliwa. Unabisha katika hali ya nidhamu, maana ulipokuja si kwako, unachokitafuta si chako, ni cha kwangu mimi. Kwa hiyo unapokuja kwangu lazima uwe ni mtu ambaye una nidhamu, uwe na nidhamu unapokuja. Haleluya. Nidhamu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Chochote unachotaka kukipata bila kuwa na nidhamu, huwezi ukakipata wala huwezi ukakiona. Haleluya. Wakati tupo watoto wadogo tulikuwa tunafundishwa juu ya swala zima la nidhamu. Wakati mwingine hata wakati wa kula mnafundishwa namna gani mle kwa nidhamu. Huwezi ukakuta chakula kimewekwa alafu watoto wanacheza pale. Hapana, ipo. Haleluya. Watoto wanatuhimiza muwe na nidhamu. Haiwezekani mmekaa mnakula alafu mtoto anaongea ongea ovyo ovyo, vyakula vipo mdomoni vinadondoka vingine. Huo sio nidhamu. Hata kula kuna nidhamu. Kwa hiyo unapomwendea Mungu kwa jambo lolote lazima uwe na nidhamu. Haleluya. Nidhamu ipi ambayo tunaiongelea hapa? Haleluya. Hebu tuangalie Mhubiri kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mhubiri ni Agano la Kale baada ya Zaburi, tunakuja Mithali. Baada ya Mithali tunakuja Mhubiri. Mhubiri sura ya 5, nisome mstari wa kwanza na wa pili. Ndio.
5 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Ndio. Ndio. Amen.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini.
Yes.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Nasema utunze mguu wako unapomwendea Mungu. Amen. Haleluya. Maana yake anapokuambia utunze mguu wako, uwe na adabu unapokwenda. Unapokuwa mbele za Mungu wa Mungu, uwe ni mtu ambaye ni mkamilifu. Haleluya. Nidhamu tunayoisema sio kule kwenda kwa kunyenyekea. Zamani tulikuwa tunakwenda kanisani, si ndio? Katika hali ya unyenyekevu sana, unyenyekevu sana. Mimi nakumbuka naanza mambo ya uimbaji, si ndio? Tulikuwa tunaimba, tuna choirs, si ndio? Kwenye kwaya huwezi kukuta mtu anacheza. Tumesimama kama mlingoti tunaimba. Na nyimbo zilikuwa nzuri tu, zina upako wake, zina nguvu. Maana zingine hata leo ukiimba au ukiwatazama walivyokuwa wanaimba hawatikisiki, unasikia zina utamu wake, zina ujumbe ambao unatumwa, lakini ilikuwa tumetulia, tunanyenyekea. Sasa unyenyekevu ule sio unaousema wa kutulia ya kufanya mwili uonekane umetulia, hapana. Ni unyenyekevu ambao unaanzia ndani. Ukimnyenyekea mtu kwa nje, lakini ndani hakuna unyenyekevu, hiyo ni zero. Sasa tunaambiwa kwamba tunapoenda mbele za Mungu kwa hitaji lolote, kwa ombi lolote, tunyenyekee. Amina. Bwana asifiwe sana. Paulo alikuwa ni Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wa 6 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakuza kwa wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu ameuandaa, atakwenda kukutukuza, atakwenda kukuinua, atakwenda kukulipa, atakwenda kukupa yale ambayo unahitaji. La kwako unalotaka kufanya na nini? Ni kunyenyekea. Haleluya. Unaponyenyekea kwa Mungu ndipo inapoonekana ile nidhamu. Amen. Lakini tambua kwamba unapoenda kwenye maombi, unayemwendea ni Mungu wala si mwanadamu. Amen. Kama tunaweza kwenda kwenye ofisi ya waziri mkuu kwa unyenyekevu mkubwa, kuanzia pale getini, mlangoni, nataka kuingia, unaonekana mtu ambaye hauna fujo, haupigi kelele. Unakuta vile viishara vinavyokuanza hapa sio mahala pa kelele, si ndio? Unavitii, unanyenyekea. Mungu ni zaidi.
Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Kama ni mtoto anakwenda kwa mzazi kuomba chochote, anahitaji lolote, anachotanguliza ni kuhakikisha ameonyesha unyenyekevu kwa baba yake. Hawezi akaenda, baba, unajua baba, mimi nataka kitu fulani, anarusha rusha miguu, haiwezekani. Anakwenda taratibu, anakwenda, anakaa, baba shikamoo, baba umeshindaje, unajisikiaje leo? Alafu baba, unajua sina kitu fulani, unajua ile kaptula ya shuleni, bahati mbaya tulikuwa tunacheza, nilikuja nikadondoka, sasa imechanika sehemu fulani. Katika hali ya unyenyekevu. Na mzazi kinachompa nguvu ya kumfanyia ni kwa jinsi ambavyo anamtazama mtoto wake. Sasa Mungu wetu tunayemwabudu, tuliyemwamini, yeye ni zaidi ya huyo mwanadamu. Amen. Kwa hiyo inatupasa basi tunapoenda mbele za Mungu tuwe ni watu ambao ni wenye nidhamu, ni wanyenyekevu, tukijua kwamba tunayemwendea ni Mungu anayenena na anayetenda. Bwana asifiwe sana. Lakini nikufundishe jambo moja, unapokuwa unakwenda mbele za Mungu usiende kwa mazoea uliyozoea, si ndio? Unapoenda, hebu jiandaa, unakwenda kufanya nini kwa Mungu? Unakwenda kuomba nini kwa Mungu? Andaa hoja zako. Mungu akasema leteni hoja, alafu ukileta, tutakaa mimi na wewe tutahojiana katika hiyo hoja yako unayoileta. Utaniambia baba, nataka moja mbili tatu. Nitakuhoji na mimi unapotaka hiki hiki umekifanya, unataka nikufanyie hiki, hapa mbona pako hivi? Ndio maana ya kuhojiana. Haleluya. Kwa hiyo unapotoka nyumbani kwako kwenda kwa ajili ya kukutana na Mungu, kwenda kwa ajili ya kuomba, uwe na hoja ambayo unaipeleka mbele za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uwe na hoja ambayo unaipeleka mbele za Mungu. Unyenyekevu tunaotafuta huu ni ule utakatifu. Amina. Tuwe ni watu ambao ni watakatifu, tunaomlingana Mungu, tunayeendana na Mungu. Haleluya. Hapo hakika tutakuwa tunayatimiza yaliyo mema katika nidhamu mbele za Mungu. Amina. Sasa nataka nikupe mambo machache kulingana na muda tulionao ya kuzingatia unapokuwa kwenye maombi, unapokuwa mbele za Mungu. Mambo machache ya kuzingatia kwa sehemu unapokuwa mbele za Mungu. Jambo la kwanza, msikilize Mungu anasema nini juu ya hitaji lako. Msikilize Mungu anasema nini juu ya hitaji lako kuliko kuyasikiliza matakwa yako. Amen. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 18:22.
Mstari wa 22.
Ndio.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Asante. Bwana asifiwe sana. Anasema basi wale watu wakatoka huko Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Hawa ni malaika ambao walikuwa wanakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Lakini kabla ya kufika Sodoma na Gomora wakaweka kituo kwa Ibrahimu.
Wakaongea na Ibrahimu, si ndio? Baada ya kuongea wakatoka, akawaandalia alichoandalia, wakaondoka. Amen. Lakini Ibrahim akakaza kusimama na kutulia mbele za Mungu. Ni kwa nini? Alikuwa anataka kujua Mungu kuwaleta watu hawa kwangu kuna nini ndani yake. Akutoka mbele za Mungu. Haleluya. Akataka asikie kutoka kwa Mungu kuna nini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokaribia mbele za Mungu, hebu msikilize Mungu anasema nini juu ya hitaji lako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu aliendelea kukaza kutulia mbele za Mungu, kusikiliza Mungu atamwambia nini, wakati hawa wameshatoka, wanafika mbele, kwa hapana, huyu mtu si wa kuficha tunachokwenda kufanya. Haleluya. Wakamwambia yote kwamba huyu mtu si wa kufanyaje, si wa kuficha kile ambacho tunakwenda kukifanya. Naye kwa sababu wamempa taarifa hizo, akaanza kusihi. Hivi mnapokwenda, anatamani ule mji usiangamizwe, ndio mapenzi yake. Sasa akasema, sasa mkikuta kuna 50 ambao wanamcha Mungu mtafanyaje? Wanaanza kuhojiana. Wakamwambia hapana, wakiwepo hao mbona hatutaangamiza, tutauacha tu. Umeelewa? Sasa kapiga mahesabu, kule kuna Lutu, lakini alio nao hawafiki hata 50. Sasa kwa sababu hawafiki, inawezekana akasema, akaanza kushusha idadi, si ndio? Akaanza kushusha idadi mpaka pale ambapo palikuja kuonekana atakwenda kumwokoa Lutu. Amina. Kwa hiyo kuwepo mbele za Mungu, hebu msikilize Mungu anasema nini juu ya kile ambacho nakihitaji. Lakini hoja nyingine, usikubali chochote kikutoe mbele za Mungu. Hapa kuna shida, watumishi wa Mungu, kuna shida. Tunapokuwa tumemsogelea Mungu, maanake ni mimi na Mungu. Kuna ambayo Mungu anakuwa anayafanya kwangu, lakini kuna ambayo mimi nakuwa nayapeleka kwa Mungu ili nipate kupokea majibu yangu. Na hapa ndipo tunapopotezea mambo mengi. Tunaruhusu vitu vya nje kuingilia maombi yetu, kuingilia ibada zetu. Tunatoka katika mstari. Amen. Sasa usikubali, unapokuwa mbele za Mungu, uko mbele za Mungu. Ndio maana kuna sehemu nyingine ukifika kwa watu ambao wanajua, wanakuambia baba yupo, lakini yupo kwenye chumba cha maombi, ametulia na Mungu. Huko nje kuna nini kinaendelea, ana habari. Lakini imetupelekea tunapoingia kwenye maombi, tuna hivi vifaa vya mawasiliano, simu tunazima. Tunatafuta nini? Tusije tukaondolewa mbele za Mungu. Hizi simu ni nzuri, zinatupa taarifa, tunazitumia kupata kujua yanayoendelea, tunazitumia kutuma hata pesa wakati mwingine. Ni nzuri tu. Inawezekana ukawa na uhitaji lakini pesa ikaingia kupitia simu, si ndio? Lakini unapokuwa mbele za Mungu, ipo haja, ipo sababu hii simu isiwe na maana. Pasipo kingine chochote ambacho kinachukua nafasi ya katikati yako na Mungu. Kikiwepo kinaweza kukutoa kwenye maombi. Amen. Unapokaribia kusogea mbele za Mungu, kupiga magoti, umeomba, umeomba, wakati unasikia simu inaita mfukoni. Wakati mwingine unasema hebu tuweke vibration, haina maana, bora kuzima tu ili usikie Mungu anaongea nini. Amen. Amina. Lakini unakuta uko kwenye ibada. Unajua hapa tupo mbele za Mungu, si ndio? Tupo mbele za Mungu, si ndio? Sasa unakuta mtu yupo kwenye ibada, anamsikiliza Mungu anaongea nini juu yake, anasikia maelekezo ya Mungu ambayo anayampa, unaelewa? Lakini unashangaa jirani yake anamwambia, hivi unajua, hebu unajua mtumishi fulani Leo na mke wake amevaa sare. Anaona sikia neno la Mungu. Mwingine wa pembeni mwake anakwambia, hivi unamuona mtumishi, kumbe amevaa sare na mke wake, naona wamepanga. Ndugu yangu, utapotelewa. Mtu kama huyo bora nyanyuka pale alipo, muache, amia siti nyingine. Afai. Huyo ni muuaji. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 tunawaona watu wawili. Hao watu wawili walikuwa ni ndugu wa kuzaliwa, baba mama. Mmoja anaitwa Abeli, mmoja anaitwa Kaini. Wakapata neema ya kuenda mbele za Mungu kupeleka sadaka, wakamtolea Mungu. Baada ya kumtolea Mungu, Mungu akakubali sadaka ya Abeli kwa vigezo ambavyo yeye aliviona. Haleluya. Juzi wakati mtumishi wa Mungu anafundisha juu ya utoaji, akasema kutoa si mpaka kiwe kikubwa. Unaweza kukuta huyu anatoa milioni 1, huyu akatoa 10,000, lakini ukakuta aliyetoa 10,000 ametoa kingi kuliko yule wa 100,000 au wa milioni 1. Kwa sababu inaangalia ametoa wapi, amebakisha nini katika alichokitoa. Haleluya. Na tukaona kwamba Yesu akaona wanapotoa, akamwona yule mama wa senti kwamba ametoa zaidi, si ndio? Sasa hawa watu walipotoa, Mungu aliangalia vigezo vyake, akaona Abeli ametoa kilicho chema mbele zake. Kwa hiyo akaitakabali sadaka ya Abeli kuliko ile ya Kaini. Haleluya. Sasa baada ya hapo, hiyo ilikuwa ni ibada. Unasikia? Ilikuwa ni ibada. Sasa ndo tunakwenda kuona, soma hapo baba. 4:8.
Mwanzo 4 mstari wa 8.
Yes.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Yes. Ndio.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Hapo hapo inatosha. Amemtoa katika uwepo wa Mungu. Amemtoa mahala ambapo anakutana na Mungu. Anampeleka uwandani. Maana ni sehemu tofauti ya ibada. Haleluya. Chochote kinachokutoa ibadani, jua kinakutafutia mabaya, kinataka kukuua. Amen. Haleluya. Kinataka kufanyaje? Kukumaliza. Hao wamekwenda mbele za Mungu, wametoa sadaka. Mungu ameikubali sadaka ya Abeli, si ndio? Lakini huyu anakasirika, ni kwa nini sadaka yangu haikukubaliwa? Hakujiuliza kwamba nifanye nini? Angeenda kumhoji Mungu, Mungu, mbona umefanya hivi? Mungu amempa maelekezo, wewe umekosea hapa, fanya hivi ili upate kufanikiwa. Lakini akamuondoa ndugu yake, twende uwandani. Wakaenda eneo la siri, wakaenda pembeni. Sawasawa na wewe upo ibadani, mtu anakuja kuita, anachopenda kukueleza hakina maana. Utashangaa mnatoka nje pala, anakuuliza hivi, kwani ilikuwaje? Mimi nilikuwa nimekwambia kwamba sasa haya kuongea muda huu jamani, wakati wa ibada, jua kuna Roho Mtakatifu ameingia ndani ya mtu yule ili kuja kukaribia ibada. Maana yake kuna kitu chema ambacho Mungu alikuwa amekiandaa kukupa muda ule, lakini huyu anakuja kukupotezea. Amen. Amina. Haleluya. Kama nilivyokuambia, huyu anakuambia kabisa, hivi unamwona fulani? Mpo ibadani, aliyeketi pembeni mwako wakati mhubiri anahubiri au anatoa maelekezo fulani, anakuambia hivi unamwona fulani siku hizi, sijui amekuaje, sijui anaumwa. Sasa unaona kukonda huko, ameisha kupotezea. Naona ni kweli mnapojadili, ni kweli vile yale maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu ameyatoa, ambayo yalikuwa yanakulenga wewe, yamepotea.
Hayatajirudia tena ili upate kupokea. Mimi nawaambia wana wa Mungu, ukiona awe ni rafiki yako, awe ni nani kwako, mpo ibadani, mnasikiliza neno la Mungu, alafu akaja akakuletea vitu vya ajabu ibadani, mkimbie, amia siti nyingine. Ikiwezekana mwambie Bwana, niache, niache. Kesho hatofanya. Wengine wanatumwa. Amina. Kwa hiyo unapokuwa mbele za Mungu usikubali chochote kikutoe katika uwepo wa Mungu. Usikubali. Amen. Haleluya. Lakini unapokuwa umeenda mbele za Mungu, hebu jifunze kutojihesabia haki. Kuona kwamba wewe ni bora zaidi ya wengine. Kuona kwamba wewe ndio bora unayestahili kujibiwa. Kuona kwamba wewe ndio unayestahili kupewa. Hapana. Usijihesabie haki. Amen. Amina. Haleluya. Hiyo tunaipata kwenye Yohana wa kwanza 1:8. Yohana wa kwanza 1:8.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 1:8.
Ndio.
Tusome. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Yes. Ndio. Unasikia? Ukijihesabia haki unaweza kukuta unapoteza kila kitu. Sasa mimi ni mtakatifu Bwana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Bwana. Mimi mbona nipo safi tu. Utakwenda kusugua magoti na utapata jibu. Jione kwamba wewe ni mtu ambaye umepungukiwa, unahitaji msaada wa Mungu na Mungu apate kukutendea. Haleluya. Ukisema sina dhambi unajidanganya. Yesu akatoa mfano wa watu wawili walioenda hekaluni kusali. Wakaingia. Wa kwanza alipotangulia akaenda mpaka madhabahuni. Akasema, nakushukuru Mungu kwa sababu mimi sio kama wengine wale watoza ushuru, si kama wale wezi. Mimi nipo vizuri, mimi ni mtakatifu. Mimi waga nafunga. Haleluya, tena mwezi mzima naweza kufunga. Mimi nipo vizuri. Si unaniona Mungu? Yo, anajisifu kwa hilo. Lakini mwingine alipofika hata hapa kusogea akakati kule, akasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji rehema zako, naomba Mungu ukanirehemu. Sasa akauliza, hivi katika wale nani alitoka akiwa salama mbele zake? Yule aliyejiona kwamba yeye hafai mbele za Mungu, aliyejiona kwamba yeye ni mwenye dhambi, alitoka amepokea, kuliko huyu aliyefika anajihesabia haki. Unaweza ukakosa vya kukosa kwa sababu ya kuwahukumu wengine. Huyu alifika kwa lengo la kuhukumu tu, wala hakuwa na hoja ya msingi. Katika maombi yake sioni hoja ya msingi aliyokupeleka mbele za Mungu, haipo. Wewe ukaenda mbele za Mungu unaenda kujisifu. Amani. Unaenda kujisifu, mimi najua mimi ni mpiga kinanda mzuri Mungu. Sasa unanijua. Hebu kwanza sikia, alafu na hapana, haiji. Jione kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji msaada wa Mungu. Wakati wote unamhitaji Mungu. Wakati wote unahitaji damu yake ikusafishe. Wakati wote unataka damu yake Yesu ikuoshe ili upate kuwa safi. Unatamani muda wote umlingane Mungu. Haleluya. Haleluya. Hata kama kuna jambo gani umelifanya likaonekana ni zuri, mwambie Mungu, wewe ndio umefanya, mimi si stahili. Haleluya. Kwa jinsi hiyo utaonekana ni mtu ambaye hakika yake ni mwenye unyenyekevu, ni mtu mwenye nidhamu mbele za Mungu. Amen. Lakini jambo lingine la muhimu, subiri wakati wa Bwana ufike, utayaona majibu yako, utajibiwa. Amen. Wangapi wanaamini Mungu anajibu? Wangapi wanaamini Mungu anajibu?
Amina. Mungu awabariki sana. Mungu anajibu. Tatizo ambalo tunalo, unakwenda kuomba wakati umeyashikilia majibu kifuani mwako. Siku zote utaona Mungu ajibu. Utaona Mungu ajibu siku zote. Haleluya. Yaani unakwenda mbele za Mungu, unamuomba kitu fulani, wakati majibu unayo wewe mwenyewe tayari. Usitegemee kupata majibu kwa Mungu. Utabaki nayo ya kwako ambayo hayatakuvusha wala hayatakusaidia chochote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayejibu. Mungu anaweza kukwambia sawa au akakwambia hapana. Hayo yote ni majibu. Mungu anaweza kukwambia leo au akakwambia kesho. Hayo ni majibu. Lakini ukienda kwa Mungu unataka akwambie leo, akikwambia kesho utaona hajakujibu. Haleluya. Ukienda unataka akwambie ndio, akakwambia hapana, unaona hajakujibu. Kakujibu. Haleluya. Haleluya. Hilo ndio jibu la Mungu, hapana. Hapo mbona Mungu unijibu? Ah, si nimekwambia hapana. Sasa nataka nikujibuje? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo subiri, upo wakati wa Bwana wa kutenda. Yohana 2:1-5.
Yohana 2:1 mpaka 5.
Yes.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya.
Yes. Ndio.
Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Ndio.
Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Hapo hapo. Hii ni harusi. Tunaweka harusi ya Kana ya Galilaya. Si ndio? Walioalikwa na Yesu alialikwa. Kumbuka huu wanasema ndio muujiza wa kwanza. Walio wanasema ndio muujiza wa kwanza Yesu kuufanya baada ya kuanza kazi. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana Yesu katika hii harusi akuwa amealikwa yeye kama yeye, alialikwa mama yake kwa nafasi aliyokuwa nayo, si ndio? Mama yake Yesu akaenda na mwanaye Yesu kijana wake kwenye hiyo harusi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwepo na mama yake akafanyaje? Alikuwepo. Sasa katika sherehe ile wakaserebuka, wakacheza, wakafanya kila walichoweza kufanya, wakatoa mazawadi kama tunavyoona kwenye maharusi mengi, si ndio? Lakini ikafika sehemu wakati mambo yamekolea, kumbe divai imeisha. Yule bwana harusi alichokuwa amekiandaa kilikuwa ni kichache. Divai ikaisha. Sasa Yesu, mama yake Yesu, nadhani kuna vitu ambavyo hatujaandikiwa humo. Yesu alianza kuvifanya ndani ya familia yake. Kuna vitu alikuwa anaviongea, wanaona matokeo yake kama wazazi. Haleluya. Kabla havijaonekana kwa watu wengine. Sasa Yesu anamwambia mama yake, saa yangu bado. Maana yake wakati upo ambapo naweza kuyafanya hayo, lakini muda huu ambao naongea mimi bado, saa hii ambayo naongea bado, ila najua nitafanya. Haleluya. Kwa hiyo tunapoomba tuamini ya kwamba maombi yetu tuliyopeleka mbele za Mungu, Mungu amesikia. Maana amesema yeye sikio lake sio zito hata asiweze kuyasikia maombi tunayoomba, wala ule mkono wake utendaye kazi sio mfupi hata usiweze kuokoa, hata usiweze kuachilia kwako, hata usiweze kukushika na kukuinua.
Sasa Yesu anasema muda wangu bado. Ndugu yangu, kile ambacho nakihitaji kwa Mungu, amini Mungu anakwenda kukupa. Haleluya. Amini Mungu anakwenda kukupa. Kipo kwa ajili yako. Sio kwamba unaingia kwenye magoti, ukiinuka unataka uone jibu hapo hapo. Hapana. Haleluya. Kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye una nidhamu juu ya Mungu, juu ya maombi yako, ni pale unapokuwa ni mtu wa kusubiri wakati wa Bwana ufike na Mungu atakutendea. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu anafanya. Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41. Tanisomea pale
Nitasoma Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 mpaka 45.
mpaka ndio, mpaka 45.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Ndio.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Nimekwambia hivi, amini unapoomba kwamba Mungu anakujibu, si ndio? Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho mvua ilikuwa haijanya miaka kadhaa, si ndio? Njaa imetanda, hali si nzuri, lakini tunamwona mtumishi wa Mungu anamwambia Ahabu, huyo ni Eliya, anamwambia mfalme, inuka ule. Maana huyu alikuwa amefunga kwa sababu ya kutokuwepo na mvua, amejinyima kwa sababu anaona watu wake wanazidi kudhoofika, wanazidi kufa. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anamwambia inuka ule, maana kuna sauti. Ni sauti ambayo haikuwa inasikika na mtu yeyote. Mara nyingi mvua inapotaka kunyesha, hata kanda za kwetu huko, kinachotangulia ni mingurumo, si ndio? Ngurumo huwa zinatangulia na tunasikia, tunasema mvua itanyesha. Lakini huyu anachokisema mtumishi wa Mungu Eliya kwamba nasikia sauti ya ngurumo, haikuwa sauti dhahiri ya kusikika kwa kila mmoja. Haleluya. Haikuwa sauti ya kusikika. Anamwambia inuka ule, lakini huyu ale kwa lipi? Anachotaka ni mvua, anachotaka aone sauti, aisikie sauti ya imini, lakini asikie chochote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema inuka ule, kwa sababu nasikia sauti ya ngurumo ya mvua, sauti ya mvua. Mvua haijafika, lakini huyu anasikia sauti ya mvua. Amen. Penda nikwambie ndugu yangu, maombi uliyoyaomba, ipo sauti ya majibu yako. Ipo sauti ya majibu yako. Ipo sauti ya majibu yako. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akapanda mlimani, anamtuma mtumishi wake, nenda kaangalie. Anapokwenda haoni kitu. Usikate tamaa, hata kama huoni dalili zozote katika kile ambacho umekiomba kwa Mungu akupate kutendea.
Mungu ni Mungu mwaminifu, anakwenda kukutendea. Haleluya. Unapoomba amini ya kwamba Mungu anafanya, hata kama hakuna dalili zozote. Amini Mungu anafanya. Haleluya. Huyu mtumishi wa Bwana wa Mungu anamwambia mtumishi wake, nenda kaangalie. Anakwenda anakuta hakuna kitu, hakuna dalili zozote. Lakini imani ni kwamba sauti ya mvua ipo inakuja. Akamwambia nenda mara ya pili. Anasema nakaona kawingu. Yaani kachembe kawingu kama kamkono vile. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mvua ilinyesha ikunyesha? Mvua ilinyesha ikunyesha? Pamoja na kwamba zile dalili hawakuziona mapema, hawezi kuziona mwanzo, lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema kwamba nasikia sauti ya mvua, lazima mvua inyeshe. Unapoambiwa na mtumishi wa Mungu umepona, amini umepona. Unapoambiwa na mtumishi wa Mungu umebarikiwa, amini umebarikiwa. Unapoambiwa na mtumishi wa Mungu jibu lako limepatikana, amini jibu lako limepatikana. Amen. Amina. Usiwe na shaka juu ya hilo. Lakini hatua nyingine, mambo ya kufuata ni kufuata maelekezo. Haleluya. Ni kufuata nini? Maelekezo. Nipende nikwambie kwamba unaweza kuona kama jambo, labda nakwambia jambo la ajabu. Majibu yako, matokeo ya kile ambacho umekuwa ukikiomba kipo kwako. Majibu yako kwako. Haleluya. Majibu unayo wewe. Wewe ndiwe utakaye kwenda kuyadhihirisha kwa kufuata maelekezo. Maana majibu yako ya maombi yako yapo kwako. Amen. Fuata maelekezo ya Mungu. Ninapoangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anapotaka kuwabarikia watu hawa anawaambia itakuwa mtakaposikia, sio kufuata na kutunza aya ambayo ninawaelekeza leo, ndipo mtakapokwenda kubarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hajasema mimi Mungu nitakuja kuwatembelea, nitawamwagia, nitaleta malori ya baraka, nitawapa, nitaleta kila kitu, nitawawekea. Hapana. Akasema mtakapo fuata aya mnayoelekezwa leo, ndipo baraka hizi zote, sio nusu, sio robo, sio theluthi, zote zitakuwa zenu, mtazipokea. Haleluya. Kwa hiyo ukipata maelekezo baada ya maombi, kaa mbele za Mungu, msikilize Mungu anakuambia nini. Haleluya. Baada ya kuomba, msikilize Mungu anakuambia nini. Anachokuambia ukifanya, kifanya. Amen. Nipende nikwambie jambo moja hili. Tumekosa kupokea kwa sababu hatupo tayari kufuata maelekezo. Amen. Majibu ya Mungu. Mungu hataki kujibu vitu vya sirini sirini. Hataki kukupa sirini sirini wewe mwenyewe. Anataka watu washuhudie anachokifanya kwako. Amen. Anataka watu waone. Ndivyo Mungu anataka. Sasa ili watu waone, kuna vitu ambavyo Mungu amekuelekeza kufanya hujafanya. Kuna vitu ambavyo inabidi upate majibu yake katika ibada hizi, lakini hujapata kwa sababu hujafuata maelekezo. Amen. Haleluya. Haleluya. Nitoe mfano huu.
Watumishi wa Mungu, wachungaji wetu, wapendwa wetu, wamekuwa wanatuhimiza mara kwa mara. Jamani, Jumapili tutakuwa na ibada mahali hapa. Njoo na rafiki, njoo na jirani, njoo na watu wa nyumbani kwako, wakutane na Mungu. Amen. Hiyo sauti ukisikiliza unaweza kusema huyu anataka niwalete wale watu ili waje wamuone Mungu, si ndio? Kwa sababu na mimi nimemwona Mungu, si ndio? Lakini kumbe sauti hiyo ni ya kukujibu wewe maombi yako. Mungu anataka uwalete majirani zako ili anapokujibu watambue kwamba kweli Mungu yupo. Kumbe huyu anapokujaga huku yupo Mungu. Mungu anataka akujibu katikati ya wale watu. Amen. Mungu anakusanyia watu kwanza alafu ndiye atende. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Grace, kuna vitu vingine ambavyo Mungu atakuja kukufanyia hapa kwa sababu ulimuita jirani akaja. Sasa jirani yule aliyekuwa anabishabisha akishafika hapa ndio Mungu anakufungua anakupa hitaji lako. Sasa aise Mungu alimtendea mbele yangu, naona kabisa kabisa kabisa. Kabisa Mungu amejibu. Haleluya. Kwa hiyo fuata maelekezo. Ukiambiwa jambo lolote lifanye kama jinsi ambavyo umeambiwa. Haleluya. Yesu alipotaka kumpa Petro samaki, si ndio? Kwanza aliwakusanya watu wakuja kushuhudia. Haleluya. Wakakusanyika watu wakasikiliza neno. Baada ya kusikiliza neno, ndiye anamwambia Petro, sasa tupa nyavu kilindini. Unasikia? Watu hawajatawanyika hapo. Wapo. Anasema tupa nyavu kilindini. Anasema hapana. Usiku kucha tumekuta tunaosha nyavu zetu hapo. Si umeona tunaosha nyavu? Yaani hapa tunatoa zile takataka ambazo tulikuwa tunavua. Baada ya samaki tunakuta tumeleta takataka. Ndio tulikuwa tunazitoa. Sasa unatuambia tumekesha sisi hatujapata chochote. Maji ni haya haya. Lakini Mungu anasema, weka nyavu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu alifanya kufanya? Alifanya. Maelekezo ukiyapata yatakupa majibu. Ukipata maelekezo ya Mungu, baada ya maombi yapo maelekezo. Na ndio mara kwa mara sisi hapa tumegundua siri moja. Baada ya ibada watu wameomba, unakuta tunakaa na watumishi wa Mungu. Pale si tu kwamba tunaeleza matatizo yetu, pale kuna maelekezo ya Mungu ambayo unapewa binafsi. Yafuate hayo maelekezo, utamuona Mungu. Haleluya. Akikwambia usiku wa leo jitahidi saa 7 uamke uombe muda wa nusu saa. Fanya hivyo alafu utaona kitakachokwenda kutokea. Kwa hiyo fuata kile ambacho anakuambia ukifate, utamuona Mungu. Amen. Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 8.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake ipo pwani. Atakwambia yapasayo kutenda.
Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa.
Amen. Anaitwa Kornelio, si ndio? Huyu alikuwa ni mtu mkubwa, lakini tumeyaona mambo mawili aliyokuwa akiyafanya. Kwanza, alikuwa ni mtu ambaye anatoa sadaka zake kwa Mungu. Kwa kiwango gani hatujui, lakini alikuwa anawatoa sadaka kwa kuwapa watu, si ndio? Lakini jambo lingine, alikuwa ni mtu ambaye anaomba. Alikuwa anaomba nini? Haijatueleza. Hitaji lake lilikuwa nini? Hajatuambia. Lakini alikuwa anafanyaje? Anaomba. Kama jinsi ambavyo mimi na wewe tunaomba. Na unachokiomba ni siri yako, ninachokiomba ni siri yangu. Acha yale maombi ambayo tunaongozana hapa ya pamoja, lakini kuna kitu ambacho nakitaka Mungu akifanye, unaomba. Na inawezekana umetoa mpaka sadaka kama Kornelio ili Mungu afanye kwako. Amen. Sasa majibu yanapatikanaje? Hatuoni Mungu anamwambia sasa Kornelio, uliomba kitu fulani, pokea, ni hiki nimekupa. Hapana. Anamjia ili apate kumjibu, analeta maelekezo. Kwamba katika maelekezo hayo ndipo kuna majibu yako. Haleluya. Haleluya. Huyu mtu aliposikia maelekezo hayo akayafuata, ndipo tunapokuja kuona kwamba watu wa mataifa wanampata Roho Mtakatifu. Watu wa nyumbani mwake Roho Mtakatifu anashuka kwao kuwahudumia. Haleluya. Maana Petro alipokubali kwenda kama jinsi ambavyo huyu amefuata maelekezo, na Petro akakubali na yeye kufuata maelekezo aliyokuwa ameyaona kwa Mungu, akaenda kwa watu wale. Amefika pale, alichokifanya hajasema Bwana Kornelio, Mungu ameniambia ulikuwa unaomba hiki, sasa Mungu amekupa. Alianza kumhubiri Kristo, alianza kumnena Mungu, alianza kuongea habari za Mungu. Kumbe katika kusikia habari za Mungu ndipo kunatokea majibu ya Kornelio na taifa lake, Kornelio na nyumba yake. Wakati anaendelea kueleza neno la Mungu, anaambia kwamba Roho Mtakatifu akawashukia watu wale na wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha nyingine. Amina. Mpaka wale watu waliokuwa wamekusanyika. Petro alikwenda na kundi, kuna watu walimfuata kutoka Yafa, lakini wakakuta na yule Kornelio amekusanya familia yake yote. Watu wote wale wakapokea nguvu za Mungu. Kornelio akapata majibu yake, maana aliambiwa sala zako, maana yake maombi yako na sadaka zako zimekwisha kufika mbinguni kwa Mungu Jehova. Lakini kufika hakukuwa kunampa matokeo. Zimefika sawa, angeishia pale akaondoka, kuna nini kingeendelea? Sasa anajifariji, sala zangu zimefika, lakini siku zinaenda, haoni matokeo. Hakuna badiliko lolote ndani ya nyumba yake, hakuna badiliko kwa taifa, hakuna badiliko kwake mwenyewe. Lakini kwa sababu yamekuja maelekezo nyuma yake, alipoyafuata tunamwona Mungu anatenda. Haleluya. Kwa hiyo kunyenyekea, kuwa na nidhamu mbele za Mungu ni pamoja na kufuata maelekezo ya Mungu anayokuambia kuyafanya. Haleluya. Hakika yake utamuona Mungu anafanya. Haleluya. Haleluya. Fuata maelekezo. Jitafakari, ni maelekezo yapi ambayo umekwisha kuambiwa na Mungu, umeambiwa na watumishi wa Mungu, alafu hujayafanya. Pale ndipo palipokuwepo na jibu lako. Ulipoambiwa nenda kafanye, pale ndipo palikuwepo na jibu lako.
Amen. Huyu aliambiwa nenda kamuite Petro. Ilikuwa ni hilo tu. Atakwambia la kufanya. Hilo tu. Amen. Hilo tu. Akakubali kuwatuma watu. Palikuwa na umbali. Sio umbali wa siku moja. Watu wakaenda kumfuata. Lakini kumbe anafuatwa, linakuja jibu lake. Kubali kwa namna yote kile ambacho unaelekezwa na Mungu. Ukifanya kama ulivyoelekezwa, hakika yake utaona majibu yake na Mungu atakutendea. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliyopewa ni hayo. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kupokea. Na Mungu Jehova akubariki, akutendee yaliyo mema. Sema amen. Basi naomba amani tupe wimbo wakati namkaribisha mtumishi wa Mungu, baba yetu, mchungaji wetu, ili yeye aje kutusogeza kwa Mungu na kumshukuru kwa yote na yale ambayo Mungu amempa kuyafanya apate kuyatenda. Karibu baba.
Wimbo huu tukiwa na furaha, tuione furaha ya wokovu. Haleluya. Bwana ameshafanya kitu kipya katika maisha yako. Tuimbe wote. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni, imo chuoni na mwenyewe hapa hapa asema, ona furaha,
Na furaha tutaiona,
mioyo mioyo
mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana
na milele kukaa. Wana na waje, wana na waje, atwambia furahini, furahini mkisikia, ndiye, ndiye mfalme
wetu pia.
Oh, na tumtii na furaha,
Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana
mioyo kwako,
kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
eh, Wangojeani, wangojea leo, leo yupo, sikiza, sikiza sana asemapo huruma, huruma zake
Zikwea.
Ewe kijana,
Ewe kijana njoo,
ona furaha,
na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana Na milele.
mioyo, kwako, kuonana na milele. Sema tena na furaha,
Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana Na milele.
mioyo, mioyo kwako, oh, na milele. Kwa sauti yako sema na furaha, imba kwa sauti. Kwako, kwako,
La kwanza, Mungu ametusaidia, tumefundishwa mambo kadhaa kuhusu kuomba. Kuomba ndio njia pekee inayoweza ikakupa kile unachokitaka kutoka kwa Mungu. Kuomba ndio njia pekee ambayo inaweza ikamfanya Mungu akakupa kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Ninakuomba tufanye tu mambo machache kwa sababu nasikia uwepo wa Mungu wa kutosha kabisa. Mahali hapa ni Mahanaim. Lango la mbinguni liko wazi kwa ajili ya kutuhudumia. Nitaomba amani, tutaimba tenzi namba 16. Baada ya tenzi namba 16 tutaimba wimbo ambao unasema umba kitu kipya moyoni mwangu. Na ufahamu amani, eh? Umekumbuka? Amen. Kwa hiyo tutaimba tenzi namba 16 alafu tutaimba wimbo huu. Nakuomba wewe sasa ni wakati wako wa jiweka, yani kujiconnect na Mungu, position yourself kwa Mungu. Ukiona unakaribia kwa Mungu kwa kusimama, utasimama. Ukiona moyo wako unakuruhusu kukaa, utakaa. Ukiona moyo wako unakuruhusu kupiga magoti, utapiga. Lakini ninakuomba ukifanye kile ambacho Mungu atakushuhudia ili uweze kuomba, ili somo la kuomba liwe lina matunda kwenye maisha yetu. Tutakuwa na dakika kadhaa za kumuomba Mungu sawasawa na mapenzi yake. Nini ambacho nakitaka? Mimi sitakuongoza. Nikikuongoza nitakuongoza, huenda ikawa sivyo vile haja ya moyo wako ilivyo. Kwa hiyo kwa nyimbo hizi fungua moyo wako, jinyenyekeze mbele za Mungu, tubu mbele za Mungu na twende mbele za Mungu tukamuombe. Karibu kwa.
Kutegemea Mungu wangu, kukubali neno lina raha, Nimemwona Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi sema ahadi, oh, sema ahadi, ahadi zake
Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yesu Kristo yupo, uweza wake upo kwa ajili ya kutuhudumia. Roho wake Mtakatifu yupo katikati yetu kwa ajili ya kutuhudumia. Malaika zake watakatifu wapo tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Kinachohitajika ni sisi kufungua mioyo yetu mbele za Bwana. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, jinyenyekeze mbele za Mungu, jinyenyekeze mbele za Mungu. Umeomba mara nyingi, lakini Mungu afanye kitu kipya mchana wa leo.
kitu kipya rohoni, rohoni mwangu, umba kitu kipya, umba kitu kipya moyoni mwangu. Paza sauti yako, sema tena. Moyoni mwangu, umba Bwana, umba kitu kipya moyoni mwangu. Inua mikono juu, sema fanya, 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 oh, kitu kipya moyoni,
Msihi Bwana, msihi Bwana afanye kitu kipya. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, msihi Bwana, msihi Bwana.
mwangu, umba, umba kitu kipya moyoni mwangu. Paza sauti yako, sema fanya Baba, fanya, oh, kitu kipya siku ya leo moyoni mwangu, umba Baba, umba kitu kipya
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Unayeweza kuomba, anza kuomba. Unayeweza kuomba, anza kuomba. Unayeweza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Unayeweza kuomba, anza kumsihi Bwana. Mwambie Bwana afanye kitu kipya. Mwambie Bwana afanye kitu kipya. Jinyenyekeze mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana huu wa leo Bwana, tuko mbele za uso wako. Ninakusihi katika jina la Yesu, Bwana ufanye jambo jipya katika maisha yangu. Baba, ufanye jambo jipya kwenye maisha ya mwanamke huyu. Bwana, ufanye jambo jipya kwenye ndoa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya. Gusa maisha ya mama huyu, gusa maisha ya baba huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi mchana huu wa leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, usituache, Baba, usituache. Baba, tumeacha vyote, tumekuja nyumbani mwako, tunajinyenyekeza mbele za uso wako. Kumbuka familia ya baba huyu, kumbuka familia ya mama huyu, kumbuka mme wa mama huyu, kumbuka mke wa baba huyu. Baba, katika jina la Yesu, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya. Baba, tufungue, Baba, tuinue, Baba, tuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakusihi Bwana kwa rehema zako. Kinywa chako endelea kumsihi Bwana.
Endelea kumsihi Bwana, usinyamae kimya. Bwana yuko kwa ajili ya kutusikiliza. Bwana yuko kwa ajili ya kutusikiliza. Bwana anahitaji haja ya moyo wako. Bwana anahitaji unyenyekevu mbele zake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana. Omba haja ya moyo wako, omba haja ya moyo wako. Bwana yuko tayari kujibu. Bwana yuko tayari kusikia. Anahitaji kusikia ni nini unachokisema. Anahitaji kujibu kile unachokiomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ritakashakaikatirabosha karibashika kayakatirebo shandaraba ratatataramashaka rebikirabashandaraba yindiribiraboshike kerebirabashandiribirataraba ratatanamashikarabo shakayatarabo riandinamasha ribo rabashakiribirabashandaraba shika karabashara mama riatatamosha payataraboshikitipi. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana yuko, achilia moyo wako. Msihi Bwana, mwambie Bwana afanye jambo jipya. Mwambie Bwana afanye jambo jipya. Mwambie Bwana afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Afanye jambo jipya kwenye afya yako. Afanye jambo jipya kwenye ndoa yako. Afanye jambo jipya kwa watoto wangu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, fanya jambo jipya. Ninanyenyekea mchana wa leo. Baba, ninakuja mbele za uso wako. Fanya jambo jipya kwenye ndoa yangu. Fanya jambo jipya kwa watoto wangu. Fanya jambo jipya kwenye biashara yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli Baba, siku zote nimeomba, lakini bado kuna uwezo wa kufanya jambo jipya. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Haujawahi kuwaacha adui wa maisha yangu wakafurahi. Nami Baba, mchana wa leo ninakusihi, fanya jambo jipya. Adui zangu wakajue kwamba ninaye Mungu ninayemtumainia. Adui zangu wakajue kwamba ninaye Mungu ninayemwomba. Adui zangu wakajue kwamba ninaye Mungu anayejibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya. Wewe ndio tegemeo langu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndio kimbilio langu. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana katika jina la Yesu. Usinyamae kimya, usinyamae kimya. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Bwana yuko tayari kwa ajili ya kukusikia. Bwana yuko tayari kwa ajili ya kuponya. Bwana yuko tayari kwa ajili ya kufungua. Anahitaji kusikia haja ya moyo. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana. Endelea kumwambia Bwana haja ya moyo wako. Peleka haja ya moyo wako. Mwambie Bwana kuhusu watoto wako. Mwambie Bwana kuhusu mke wako. Mwambie Bwana kuhusu biashara yako. Mwambie Bwana kuhusu wazazi wako. Bwana yuko tayari kwa ajili ya kusikia. Anahitaji kukusikia, anahitaji kukusikia, anahitaji kukusikia Bwana, anahitaji kukusikia. Bwana yuko tayari kwa ajili ya kukusikia. Fungua moyo wako, jinyenyekeze mbele za Bwana, jinyenyekeze mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie.
Jambo jipya kwenye maisha yako, afanye jambo jipya kwenye hiyo ndoa, afanye jambo jipya kwenye watoto wako.
Shandela karabo riakatarabo shikakarabo shataraba riandatatatarabo shikekekiribiribi shataraba
Endelea kumlazimisha tu Bwana, endelea kumlazimisha tu yeye. Anaweza kuachilia malaika wakafanye jambo jipya. Endelea kumlazimisha tu Bwana, mwambie Baba, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya kwenye afya.
yandalala shikekekekiribi shataraba riatatapo shikekiribiribi.
Yatosha sasa Bwana, nimeomba sana, lakini pia nimeugundua kwamba kuna uwezo wa kufanya jambo jipya. Baba, fanya jambo jipya sasa. Ni wakati wa kufanya jambo jipya Bwana. Endelea kumlazimisha tu Bwana. Mwambie Baba, fanya jambo jipya. Mwambie Bwana, fanya jambo jipya kwenye hii biashara yangu. Fanya jambo jipya Bwana kwenye ndoa yangu. Endelea kumwambia Bwana afanye jambo jipya kwenye watoto wako. Mwambie Bwana, fanya jambo jipya kwenye nyumba yangu. Mwambie Bwana, mwambie Baba, endelea kufanya jambo jipya. Ni wakati huu sasa, mlazimishe Bwana kumwambia Baba, fanya jambo jipya. Mwambie Baba, endelea kufanya jambo jipya. Endelea kumwambia Bwana, mwambie Bwana anafanya sasa. Mwambie Bwana anabadilisha sasa. Mwambie Bwana, fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya kwenye hatima yangu. Fanya jambo jipya kwenye karama yangu. Fanya jambo jipya Bwana. Baba, fanya jambo jipya. Niumbie jambo jipya ndani ya moyo wangu. Nafanya jambo jipya Jehova, kwenye kipaji, kwenye uhitaji. Baba, fanya jambo jipya. Endelea kumwambia Bwana tu. Mlazimishe mwenyewe Bwana. Mlazimishe tu, mwambie Bwana, fanya jambo jipya. Endelea kumlazimisha tu. Mwambie Bwana, fanya jambo jipya. Ni sasa hivi Bwana. Mwambie sasa hivi Bwana, fanya jambo jipya. Imani yako inapokuambia ndivyo yeye Inavyosema sasa ndivyo yeye anavyoendelea kubadilisha. Wewe ukisema kesho, naye atafanya kesho, lakini imani yako ikisema sasa, naye anabadilisha sasa hivi. Mwambie Bwana, fanya jambo jipya muda huu Bwana. Imani yako inayokuambia sasa hivi, ndivyo yeye anaendelea kukwambia. Endelea kumlazimisha Bwana, mlazimishe tu yeye, mlazimishe. Mwambie Baba, fanya jambo jipya. Mwambie Bwana, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya kwenye maisha yangu, fanya jambo jipya kwenye watoto wangu. Mwambie tu Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya kwenye nyumba yangu. Endelea kumwambia tu Bwana, mwambie tu Bwana, fanye jambo jipya. Endelea tu kumlazimisha, mlazimishe tu, endelea kumtaja tu Yesu, mwambie Yesu, fanya jambo jipya. Endelea kumtaja tu Bwana, mwambie Baba, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya sasa Bwana.
Msii Bwana, msii Bwana, mwambie Bwana, mimi sina Mungu mwingine. Wewe ndiye Mungu uliyeniumba kwa sura na mfano wangu Baba. Ninaomba usikie haja ya moyo wangu Bwana. Baba, nimekuomba siku nyingi Bwana, nimenyenyekeza siku nyingi. Leo tena Bwana nakuja mbele zako, ninakusihi wewe Mungu Yehova, Mungu usiyeshindwa Bwana. Neno lako Baba, Yeremia 32 mstari wa 27 imeandikwa, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu la kukushinda wewe Bwana. Baba, ni lipi lililo gumu la kukushinda? Baba, hakuna gumu la kukushinda. Ninanyenyekea mbele za uso wako Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, unitoe mahali hapa nilipo, uniinue mahali hapa nilipo, uniponye Bwana, unitetee, maana wewe ndiye mtetezi wangu, maana wewe ndiyo kimbilio langu Baba, katika jina la Yesu. Fedha zangu zimeshindwa, elimu yangu imeshindwa Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Yesu Kristo, ninakusihi Bwana, ninakusihi Mungu wangu, niende kwa nani Bwana? Ninalia mbele zako, najinyenyekeza mbele zako, ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, sikia dua yangu ndani ya kilindi cha moyo wangu. Wewe ndiyo utakayenitetea, wewe ndiyo utakayenipigania, mimi sina mwingine. Dua yangu ni kwako wewe Mungu wangu, Mungu Yehova, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Baba, katika jina la Yesu nisikilize Bwana, nionee huruma Bwana, nitetee Mungu wangu. Baba, katika jina la Yesu, macho yangu yamelowa kope zangu, moyo wangu umehuzunika, moyo wangu umelia mbele zako, moyo wangu Bwana, moyo wangu Bwana unakuhitaji wewe, unakuhitaji wewe, wewe uliyeniumba Bwana, wewe uliye mtetezi wangu Baba, katika jina la Yesu najinyenyekeza kwako, najinyenyekeza kwako, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Yehova, ninakuhitaji Mungu wangu, toka katika vilindi vyangu vya moyo Baba, naomba usikie dua yangu juu yako Baba, wewe Mungu uliye juu, wewe Mungu unayeweza, nisikie mimi Bwana mja kazi wako, nisikie mimi Bwana mja wako, nisikie mimi Bwana mtoto wako Baba, katika jina la Yesu ninakuomba Bwana, ninakusihi Yehova, ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, haja ya moyo wangu Baba, nimelia sana Baba, nimekusihi sana, hemu Bwana unikumbuke, usifanye Bwana sikio lako kuwa zito, usisikie maombi yangu. Nisikilize Mungu wangu, nisikilize Mungu wangu, wewe ndiye mtetezi wangu, wewe ndiye kimbilio langu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Yahweh, eh Yahweh, eh Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Yes.
Yahweh,
Jina la Yesu. Baba, mchana huu tumenyenyekea mbele za uso wako na tumeleta hoja zetu mbele zako. Asante kwa sababu umetusikia. Asante kwa sababu umetujibu. Asante Yesu Kristo. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Mwambie Mungu asante kwa kunijibu. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunibariki. Asante kwa ndoa njema. Asante kwa mke wangu. Asante kwa wazazi wangu. Asante kwa mume wangu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante.
Nami ninasema
Asante ni neno rahisi lakini lina nguvu.
asante
Mwambie Mungu asante.
Nasema asante mfalme wa ajabu. Nasimama sawasawa na kitabu cha Zaburi 136 kimesema, shukuruni kwa maana fadhili zake ni za milele. Baba, ninasema asante. Ninakuja na neno moja tu mbele zako. Ninasema asante mfalme wa ajabu. Ninasema asante kimbilio langu. Asante kwa kuwa umenijibu. Imani yangu inasema umenijibu sasa. Baba, nami ninasema asante Yesu. Ninasema asante kwa kuwa umewaachilia malaika wako wamekuja sawasawa na majibu yangu.
Asante Baba yangu, asante Mungu, asante Bwana, asante Mungu mwaminifu.
Baba, ninasema asante mfalme wa ajabu.
Baba, umenijibu nami nimepokea Bwana, sawa na kuomba maana wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayejibu.
Ninasema asante mfalme wa ajabu. Asante Eligibo. Asante kwa kuwa nimepokea sawa sawa na lile hitaji la moyo wangu. Ninasema asante Bwana. Baba, nasema asante.
Na siku ya leo Bwana umeyajibu maombi yangu, maombi ya familia yangu, maombi ya watoto wako Mungu niliyokuletea mbele za uso wako.
Nasogea mahala pako nikiwa ninasema kwa neno moja tu ni asante. Nikiwa moyo wangu umejaa shukrani. Baba, ninasema asante kwa kuwa umenijibu yale maombi yangu.
Wewe ni Mungu unayejibu, nami napokea Bwana Baba sawasawa na neno lako Bwana Mungu wa mbinguni, maana umesema tukiamini ya kwamba kile ambacho tumekiomba kimekuwa, hakika yake kinafanyika nacho kimekuwa ni chetu Bwana.
Baba, ninasema asante. Ninasema asante Bwana. Nami niko tayari nimeyapokea. Ndio maana ninakushukuru Bwana. Ndio maana ninakushukuru Bwana. Baba, ninakushukuru mfalme wa ajabu. Ninakushukuru Shama.
E Mungu wa mbinguni Bwana, ninakushukuru kwa sababu ile milima imehamishwa, milima ya wagonjwa imetoweshwa, milima ya madeni imeondoka kwangu, wagonjwa yote imeondoka kwangu, tabu na mateso vimeondoka kwangu.
Baba, pokea asante hii ya leo. Pokea asante hii Bwana. Pokea ibada ya leo Bwana. Ninasema asante mfalme wa ajabu. Ninasema asante Bwana. Baba, nasema asante. Baba, ninasema asante. Ninasema asante Bwana kwa kuwa umenitenga na shida, umenitenga na mabaya, umefanya jambo jipya kwangu.
Asante kwa sababu Mungu unaniinua, nawe umenibariki, nawe umenitendea yaliyo mema Bwana.
Baba, ndio maana ninasema asante kwa kuwa nimetambua umefanya jambo jipya.
Umewainua watoto wako Bwana na kuwaponya Bwana, umeyatendea walio mema Bwana.
Ndio maana nami ninasema asante.
Asante Bwana Mungu wa mbinguni, maana umefungua ukurasa mpya maishani mwangu Baba.
Nasema asante Bwana. Baba, nasema asante. Kupitia jina lako Yesu Kristo
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nazareti.
Kamata sadaka yako, na sadaka hii leo tutaitoa kwa ajili ya shukrani kwa Mungu. Neno asante ni neno rahisi lakini lenye nguvu. Hata kama haujaona kile Mungu alichokitenda, mwambie Mungu asante. Kwa sababu neno la Mungu imeandikwa, mkiomba aminini vimekuwa vyenu. Sisi tumeomba, tunaamini vimekuwa vyetu, tunamwambia Mungu asante. Kwa sadaka hiyo mwambie Mungu asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uponyaji wa watoto, asante kwa ajili ya uponyaji wa mke, asante kwa ajili ya uponyaji wa wazazi, asante kwa ajili ya uponyaji wa mume. Endelea kumwambia Mungu asante kwenye hiyo sadaka. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kunipa biashara. Mwambie Mungu asante kwa kunipa amani kwenye ndoa yangu. Mwambie Mungu asante kwa kuniponya ugonjwa. Mwambie Mungu asante kwa kunipa kazi. Yamkini bado haujapata kazi, wewe mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mungu asante kwa kugeuza watoto wangu. Mungu asante kwa kuwabariki watoto wangu. Mungu asante kwa kuwainua watoto wangu kufanya vizuri shuleni. Mungu asante kwa ajili ya fedha. Mungu nakushukuru kwa ajili ya utajiri. Mungu nakushukuru kwa ajili ya afya njema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nilikuwa nimelala kitandani mgonjwa, lakini Mungu nakushukuru mimi nimepona. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba nakushukuru, nilikuwa navamiwa na nguvu za giza, lakini sasa niko huru. Mwambie Mungu asante. Endelea kumwambia Mungu asante kwenye hiyo sadaka. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mungu anahitaji kusikia nini unachomwambia. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Asante kwa ajili ya mke wangu mwema. Asante kwa ajili Bwana ya kumponya. Asante Bwana kwa ajili ya mume. Asante Bwana kwa ajili ya kumponya. Asante Baba, ninakushukuru, ninakushukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hata siku ya leo Baba umetuamsha salama, umetupa uzima. Ninakushukuru Mungu Yehova. Asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Baba. Ninaomba uipokee sadaka hii Baba. Ninaomba uipokee sadaka hii Baba katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sadaka hii ya shukrani. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Yehova. Ni kweli Bwana ilikuwa hujanijibu, lakini mimi ninakushukuru, ninaamini umenijibu, umeniponya katika jina la Yesu Kristo. Ipokee sadaka hii, ipokee sadaka hii katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru, Baba ninakusihi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Kwa tunaimba wimbo huu, njoo utoe sadaka yako ya shukrani mbele za Bwana. Tenzi namba 19.
Ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu. Nimezawa bado habari njema, njema raha yangu. Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu, kumsalimu, kumsalimu moyo wangu, maana namwona raha yangu aniletea letea ya malaika wananilinda, wananilinda.
Amen.
Oh, njema, njema raha. Oh, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Amen. Karibu kwenye mkesha usiku kuanzia saa 4:30 tutakuwepo kwa ajili ya kuendelea na kumwomba Bwana kwenye ibada ya mkesha Ijumaa hii ya leo. Kwa hiyo wewe ambaye utapata neema, karibu tuwe pamoja tumuombe Mungu ili Mungu aendelee kutusaidia katika maisha yetu. Ninakusihi katika jina la Yesu, utakayekuwa na nafasi na uwezo wa kuja, njoo tumuombe Mungu. Kuanzia saa 4:30 tutakuwa kwa ajili ya mkesha. Lakini pia nikukumbushe siku ya Jumapili Roho wa Bwana atakuwa tena pamoja na sisi ili kutuhudumia. Karibu na pia mkaribishe mgeni. Unajua, usiwe na maneno mengi sana unapomkaribisha mgeni. Wewe mwambie tu karibu kanisani. Takuuliza kuna nini, mwambie twende ukaone. Baada ya ibada utakuwa umejua ni kwa nini nilikukaribisha ibadani. Sawa, mtu wa Mungu, mkaribishe mtu aje. Amen. Ninakuomba kitu kimoja. Jenga imani yako. Kuna mtu ambaye haombi kwa kunena kwa lugha. Kuna mtu ambaye haombi kwa kunena kwa lugha. Usinyoshe mkono, usinyoshe mkono. Au wewe ambaye unanena kwa lugha, kwa kifupi sana nisikilize. Kunena kwa lugha ni kuomba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema anayeomba kwa kunena kwa lugha hata yeye mwenyewe hajui anachokiomba. Hello? Kwa hiyo ukinena kwa lugha, atakayekuwa anaomba ndani yako ni Roho Mtakatifu. Ina maana atakuelekeza ama atakuwa anayaomba yale ambayo ni sahihi wewe unayotakiwa kuyaomba. Neno la Mungu linasema ni nani ayajuaye mafumbo ama siri ya moyo wa Mungu Baba isipokuwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi wetu. Kwa hiyo katika kuomba ni muhimu sana kupata neema ya kunena kwa lugha. Sijui umenielewa? Wewe ambaye unanena kwa lugha, kunena kwa lugha kuna viwango, kuna hatua kwa hatua. Unanena kwa lugha sawa, lakini kuna hatua nyingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu yanahitaji imani, hayahitaji mambo mengi. Ninakuomba katika jina la Yesu, wewe usiyenena kwa lugha na unayenena kwa lugha, kwa kumheshimu Mungu tutasimama, tutaimba wimbo huu ambao tumetoka kuuimba, beti mbili. Unapoanza beti ya tatu utapita hapa mbele, mimi nitakuwekea mkono na Roho wa Mungu atashuka juu yako.
Ukiwa unanena kwa lugha utapata hatua nyingine. Ukiwa uneni kwa lugha utanena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio lazima unene ukiwa hapa. Unaweza ukafika nyumbani ukaanza kuona mdomo ama maneno yasiyoeleweka yanatoka kinywani mwako. Kwa heshima ya Mungu na kuomba usimame. Fungua moyo wako, open your heart. Fungua moyo wako.
Ninashukuru mchana kutwa, mchana kutwa kuja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu ndiye habari njema, njema. Paza sauti, Yesu ndiye Mwokozi, habari njema, raha yangu Yesu ndiye Mwokozi, habari njema,
Imba kutoka ndani ya moyo wako. Imba kutoka ndani ya moyo wako.
raha yangu, sema Yesu ndiye Mwokozi, habari njema, oh, raha yangu Yesu, Yesu ndiye Mwokozi. Sema hali na mali anitwaa, hali na mali, mara namuona, mara namuona anifaa. Sema nami nangoja kwa subira, akiniita, akiniita. Rudia tena, sema hali na mali anitwaa, hali na mali anitwaa, mara namuona, yes, na nami nangoja, ngoja kwa subira, akiniita,
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako.
nije mara, habari njema, Yesu ndiye Mwokozi, habari oh, Yesu ndiye Mwokozi wangu,
Ndiyo
na Yesu hunipa furaha, hunipa furaha za mrithi wa wokovu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa, nimezawa
wangu. Ukiwa unaimba wimbo huu, sogea hapa mbele. Sogea. Sogea. Sogea mbele.
Sema tena, ndiyo dhamana
Yesu wangu,
hunipa furaha, hunipa furaha,
raha ya mbingu,
mrithi wa wokovu,
mrithi wa
wokovu nimezawa, nimezawa habari njema,
wangu, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema, raha yangu,
Yesu ndiye, oh, Yesu ndiye Mwokozi wangu, kumsalimu, kumsalimu moyo wangu, mara namuona,
mara namuona
raha yangu, aniletea,
aniletea
malaika, wananilinda,
wananilinda,
habari njema,
habari njema, raha yangu,
Yesu ndiye,
Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema,
habari, raha yangu, Akiniita
Akiniita
habari njema,
habari njema
Yesu ndiye
Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema
habari, oh Yesu, Yesu
ndiye Mwokozi,
habari njema,
habari njema
oh Yesu ndiye,
Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema
Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Oh, habari njema,
habari njema raha yangu,
Yesu ndiye,
Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema raha yangu,
Yesu ndiye habari njema, habari njema raha yangu. Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Oh, habari njema,
habari njema raha yangu,
Yesu ndiye,
Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi,
Yesu ndiye, habari njema, oh, habari, oh, Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki. Ibada yetu tutaahirisha hapa.
Yes.
Naomba nikuweke mkono. Mungu akupe neema ya kuomba. Uwezo wa Mungu wa juu. Kwa jina la Yesu. Njoo, njoo kaka. Mkono wangu nilikuwa naweka ili Mungu akusaidie kwenye kuomba. Kama una jambo la, yani kuomba mwenyewe binafsi. Sijui kama umenielewa. Sawa? Sio kuombewa, kuomba wewe mwenyewe binafsi. Lakini kama una jambo ambalo unatamani tuombe, nikuombee, sasa utakuja ili tuweze kuomba. Sitakaa, nitasimama tu hapa, ujikaze. Utaongea kwa kifupi, utasema haja yako, tutaomba na Mungu atakusaidia.